Kihongole kwa taarifa hiyo. Watu watatu wa familia moja wamepoteza maisha na mmoja kujeruhiwa mapafu kwa kukosa hewa safi usiku wa manane walipokuwa wamelala usingizi baada ya kusahau jiko la mkaa chumbani likaendelea kuwaka kwa lengo la kupika maharage, aliyosababisha hewa ya ukaa yenye joto kuhatarisha maisha ya watu. Mwanahabari wetu anatupasha zaidi.
Tukio hilo limetokea kijiji cha Busanda wilaya Geita, ambapo mama na watoto wake wawili wamepoteza maisha huku baba akinusurika baada ya jirani yake kuwanusuru usiku wa manane, kama anavyobainisha wakati akizungumza na Channel 10.
Mnamo muda wa saa 9 alikuja Kurwa ambaye ndiyo baba mji wa pale kwa yule mama aliyefariki, akaja akapiga dirisha kwangu, akapiga dirisha anaita kwamba mama, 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 mama. Kauza nani? Akasema mimi, njoo uniangalizie vya kwangu hapa. Vya kwako nini? Njoo. Sasa nikatoka, kwa kutoka na mimi nitoka tukavaa nguo na mke wangu kwenda kuangalia, kweli ni hivyo, kwenda kumfuata kule nyuma na ukuta, kwenda kuangalia nikakuta watu wame.
Ndio wakawachukua wakawapeleka hospitali zahanati ya kijiji cha Shurungule ambacho na chenyewe kipo ndani ya kata ya Busanda. Lakini baada ya taarifa za daktari, mama mzazi pamoja na watoto wake wawili walikuwa wameshafariki. Lakini mzazi wa kiume yeye alikuwa katika hali hatarishi, lakini.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, mkuu wa wilaya Geita, Wilson Shimo, aliyefika katika eneo la tukio, ameitaka jamii kuepuka matumizi ya jiko kwenye nyumba za kulala ili kunusuru hatari ya kukosa hewa safi na salama.
Kwa tukio hili ambalo mmelisikia wote, ni kwamba jiko la mkaa liliachwa mle ndani likichemsha maharage. Sasa nafikiri limechemka, mkaa ni mkaa, nyumba imefungwa, madirisha yamefungwa, milango imefungwa. Kwa hiyo ile hewa ambayo tunavuta mara kwa mara ya oksijeni ikawa imeisha. Kwa hiyo ikaanza kutoka ile hewa mbaya ya ukaa, carbon dioxide. Na hicho ndio nafikiri ndio kimepelekea vifo vya hao wenzetu watatu.
Naam, pole sana kwa waliokumbwa na changamoto hiyo, lakini Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Amin.